Lillahi rabbil alamin alladhi min khashyatihi tar'adu as-sama'u wa sukkanuha wa tarjufu al-ardu wa 'ummaruha wa tamuju al-biharu wa man yasbahu fi ghamaratiha. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin alladhi summiya fi as-sama'i bi Ahmad wa fil ardina bi Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi ali llah alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Ikhwata al-iman, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu na amani, kwanza kabisa nipende kuashiria kuwa ndani ya vipindi hivi vya mwezi mtukufu wa Ramadhan lazima tuelewe kwamba ni msimu wa kuitengeneza nafsi ya mwanadamu na kumrejesha katika maisha halisi ambayo anatakiwa kuyaishi. Kipindi chetu hiki kitazungumzia mada iitwayo mchango wa saum katika kuikamilisha dini na iman. Ninakusudia nini katika mada hii? Kinachokusudiwa ndani ya unwani hii ni kwamba saumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anasema as-saumu li, kwamba anasema saumu ni kwa ajili yangu. Ikiwa saumu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi twataraji kila yeyote ambaye atatia nia ya kufunga atakuwa na kumsafia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatofunga kwa ajili ya watu wengine kwamba wamuone naye ameingia katika jumla ya watu waliofunga. Japokuwa ndani ya jamii zetu kuna watu ambao hufunga kwa sababu tu jamii isimcheke kwamba yeye ni Muislamu na hawezi kufunga, au kwa kuona haya kwamba inakuwaje yeye kama muumini asifunge na hali ya kuwa watu wanaomzunguka wanamtaraji kwamba awe ni mwenye kufunga. Lakini utamkuta yale mambo ambayo yanatakikana kwa mwenye kufunga ayafanye hawezi kuyafanya. Lakini pia vile vile utamkuta katika wale ambao wanasema na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kwamba ni wangapi walifunga lakini funga yao ikaishia katika kuteseka na njaa na kiu. Kwa maana kuna watu ambao wanafunga na wanalifikia lengo la funga, na kuna ambao hufunga hawawezi kulifikia lengo la funga isipokuwa ni kumaliza ule wajibu tu ambao umeweka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoifaradhisha funga kwetu sisi anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, enyi mlioamini. Hakusema ya ayuha nnas, hakusema enyi watu, hakusema enyi Waislamu, alisema enyi mlioamini. Na ndiyo maana nikasema kwamba swaumu hii inakuja kumtoa Muislamu katika hali ya kubaki tu ni Muislamu wa maneno, kwamba shahada mbili na kwamba anaitwa yeye naye ni katika jumla wanaoitwa Waislamu, na kumtoa daraja ya kwanza kumpeleka daraja ya pili ya kuitwa muumini. Kwani muumini anakuwa ni Muislamu, lakini si kila Muislamu anakuwa ni muumini. Uumini ni daraja ya pili baada ya kuwa mtu amesilimu. Ndani ya Suratul Hujurat utawaona wale Waarabu walivyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mabedui, wakimwambia Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Walipokuja mabedui, Mwenyezi Mungu anasema wakasema mabedui kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakasema tumeamini. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume, waambie hao, na ni amri, qulu aslamna, kwamba semeni tumesilimu. Walamma yadkhuli limanu fi qulubikum, na bado haijaingia iman katika nyoyo zenu. Kwa maana Uislamu ndio daraja ya kwanza na iman ni daraja ya pili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaponadi ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, lengo lake la kwanza na la msingi linalojionyesha ndani ya aya hii ni kumtoa huyu Muislamu katika daraja ya kwanza ya Uislamu ya laqlaqatul lisani wa shahadatain, aweze kuhamia katika daraja ya pili ya kimatendo na kuingiza kile anachokiamini ndani ya nyoyo yake, moyo wake. Lengo la saum, anasema mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa walokuwa kabla yenu. Lengo lake ni nini? Kwa mwili wa mwanadamu, kwa roho ya binadamu, kwa mwelekeo wa binadamu, mwelekeo wa dini yake na imani yake, la'allakum tattaqun. Anasema ni ili muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Natija na matunda ya mwenye kufunga saumu sahihi ni kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa alla yaraka Allahu haythu nahak wa alla yafqidaka haythu amarak. Na taqwa maana yake ni Mwenyezi Mungu asikupate pale alipokukataza na asikukose alipokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana nikasema nizungumzie mada hii ambayo inasema swaumu ni safari ya ukamilisho wa dini na iman. Dini ni nini? Dini ni majmu'atu qawanin wa dasatir ilahiyya tashmulu al-i'tiqadat, al-ibadat, al-muamalat, al-akhlaqiyat, al-ijtimaiyat, al-iqtisadiyat was-siyasat. Dini inashamili kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dasturi zake katika nyanja kadhaa. Inashamili upande wa kiitikadi, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na mtume ambaye katumilizwa na Mwenyezi Mungu, bali mitume wote waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, kwamba hawa wote wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, lakini na kitabu chake, bali mitume wote. Lakini wanasema hatufarikishi, hatuweki tofauti baina ya mtume wa Mwenyezi Mungu fulani na mtume fulani, wote tunawaamini ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kaiamini kiyama, akaamini hisab, akaamini katika kufufuliwa na malipo yake na adhabu yake. Lakini pia vile vile al-ibadat, akaingia katika utii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu katika yale alomtaka kumwabudu na kuwa mbali na kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almuamalat, muamala wako na jamii unayoishi nayo, namna gani unaishi na watu, hiyo ni moja katika misingi ya dini, na dini imeweza kuweka mipaka na kanuni za namna gani uishi. Bali Mtume anasema katika kauli yake, ad-dinu muamala faman la muamalata lahu la dina lah, kwamba dini ni kuamiliana na watu vizuri, na asiyekuwa na muamala mzuri na watu basi aelewe ya kwamba hana dini.
Lakini Ali ibn Abi Talib alayhi salam anasema khalitu nnasa mukhalatatan in ishtum ma'ahum hannu ilaykum wa in muttum bakaw alaykum, ishi na watu, jichanganyeni na watu, ikiwa mtaishi pamoja nao vizuri, chochote mtakachokuwa nacho wataungana nanyi, watakuwa pamoja nanyi, lakini pia vile vile mkiondoka katika uso huu wa dunia wataweza kukulilieni. Nukta nyingine ambayo inashamiliwa na dini ni al-akhlaqiyat. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika baadhi ya maneno yake, na ameanza kwa adatu hasri, anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika mimi si vinginevyo, sina kazi nyingine isipokuwa ni kuja kukamilisha tabia iliyokuwa njema. Na hauwezi kukamilisha hili suala la tabia, ni lazima na wewe uwe na tabia nzuri zaidi ili uweze kuwaweka wengine katika hiyo tabia nzuri. Tunamuona Mwenyezi Mungu akishuhudilia kwamba mtume yeye alikuwa ni mfano wa kwanza katika tabia nzuri. Hata wale walokuwa si Waislamu na kabla ya Uislamu, ukiuliza kunako Muhammad ibn Abdillah wanakwambia ni as-sadiqul amin, mkweli na mwaminifu. Na ukweli ni tabia ambayo imepotea katika jamii, katika mustawa wa viongozi na katika daraja la raia na daraja mpaka la familia, baba, mama, watoto. Imefikia hatua kusema ukweli ni jambo gumu sana. Kuwa mkweli ni mtihani mkubwa katika zama zetu. Lakini mtume wetu kabla ya kuwa hata mtume ni as-sadiqul amin, na ni mwaminifu. Uaminifu umepotea katika jamii, hakuna muamana katika kuwekeza chako kwa mtu, na hata ukikiwekeza huna habari kwamba je, huyu mtu ataweza kurejesha amana ama hataweza kuirejesha amana kwa wenzake au kwa wenye nayo. Lakini pia al-ijtimaiyat, mambo ya kijamii. Dini ina mipaka katika kuamiliana na jamii mbalimbali na katika kuweza kuiweka jamii ya wanadamu kuwa ni watu wenye kushirikiana kwa sababu tu ya ubinadamu wao. Na mfano halisi utauona kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji wa Madina alipoingia kipindi marhalatu taasisi daula, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweka wathiqatul Madina, ambayo ilikuwa ni katiba ya Madina ya kuendesha dola ya Kiislamu. Wale Mayahudi 4500 wote walikuwa katika hali ya amani katika dola na nchi ya Kiislamu ambayo anaiongoza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka pale walipokengeuka na kuwa ni maadui dhidi ya Uislamu, ilikuwa haina namna isipokuwa ni kuwaondoa, kwani ni sawasawa na kesi ya uhaini ambayo mpaka leo duniani nchi zote kimataifa, mhaini hawezi kubaki hai popote nchi yoyote, lazima aondolewe ama afukuzwe katika hiyo sehemu. Kwa hiyo mikataba mbalimbali ilifanyika na dini tofauti tofauti. La ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Mwenyezi Mungu anasema hakuna kukarihishana, hakuna kulazimishana katika dini. Kwa hiyo misingi ya Uislamu aloiweka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili liashiria hili na kulilenga hili kwamba binadamu wote wana haki ya kuishi na kuweza kupata huduma za kijamii kama wanadamu. Na ndo taona wale manaswara wa Najran walipokataa kuwapizana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwaambia lazima watoe jizya. Jizya ni kodi ambayo huchukuliwa kwa ambaye alikuwa si Muislamu lakini anaishi katika dola ya Kiislamu, kwa maana yeye ana haki zote anazostahiki kama binadamu na kama mwanajamii ambayo inaishi maeneo hayo. Lakini pia vile vile al-iqtisadiyat, pia mpango wa kiuchumi. Dini haikuacha kwamba Upande wa kiuchumi isiuzungumzie, kwani maisha bila uchumi hayawezekani na dini bila uchumi haiwezekani. Kwa hiyo Uislamu unalitazama vizuri suala la uchumi na una mambo yake mengi sana ambayo umeyaeleza katika kuchuma na katika utoaji, lakini katika kukuza kipato cha mtu na kukuza maendeleo ya jamii ya kiuchumi umeweza kusisitiza zaidi, na sio mada hatuwezi kuifafanua. Lakini asiyasat pia vile vile siasa ambazo zinatumika lazima ziwe ni siasa sahihi za kidini. Niweze kuzindua ndugu Muislam kwamba Uislamu hauko mbali na siasa, kwani neno siasa linatokana na neno la Kiarabu ambalo ni sasa yasusu siyasatan, kwamba anaongoza. Sasa yasusu siyasatan, yani irshadu nnasi ila ma yuslihuhum, kwamba siasa maana yake ni kuwaongoa watu na kuwaongoza watu katika yale ambayo ni mazuri kwao na ambayo yanaweza kuwatengenezea mambo mazuri na mustakabali mzuri. Kwa hiyo lengo la siasa katika dini maana yake ni kutengeneza yale mazuri ya jamii na kuweza kuifikisha jamii katika maendeleo makubwa, na si kuweza kuifanya siasa ambayo inawafanya watu wawe ni waongo, wawe ni wala rushwa, wawe ni mafisadi katika jamii na wawe ni mafia. Hiyo siyo siasa ambayo inakusudiwa katika dini. Qala ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhhirahu ala ddini kullihi walau kariha almushrikun. Suratu Tauba aya 33. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye ambaye alimtuma mtume wake kwa dini ya haki ili aidhihirishe iweze kuzishinda dini zote, walau kariha almushrikun, hata kama watachukia mushrikun. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema liyudhhirahu ala dini kulli, ili iweze kuzishinda dini zote? Tunapata jawabu kwamba arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq, amemtuma Mwenyezi Mungu mtume wake Mwenyezi Mungu ametumwa kwa dini ya haki, lakini dini ambayo imetanguliwa na uongofu, bilhuda wa dini lhaq, kwa uongofu, lakini pia vile vile na ni dini, ni mfumo sahihi na wa kweli wa kimaisha ambao unamfikisha mwanadamu katika ukamilifu, ili iweze kushinda dini zote. Kwa maana dini hii ya Uislamu muonekano wake katika maisha ya binadamu inabidi kila mmoja ifikie hatua aone kuwa ndio mfumo sahihi wa kuishi. Kwani dini ni nini? Wanasema dini ni the total way of life, kwamba mfumo kamili wa maisha yako ndiyo dini yako. Kwa hiyo ikiwa wewe mfumo wako wa maisha ni kumwabudu sheitan, hiyo dini yako ya sheitan. Na ikiwa mfumo wako wa maisha ni kuifata nafsi yako, basi hiyo dini yako ya kuiabudu nafsi yako, kwa maana umeifanya nafsi yako kuwa ndiyo Mungu wako. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba inafikia hatua binadamu aichukulia nafsi yake kwamba ndiye Mungu wake, kwamba kila itakacho nafsi yeye huitimizia. Lakini pia ndani ya maelezo haya, aya hii, tunaona kwamba dini ya Kiislamu inatakiwa ibarizi na kuwa ndiyo mfumo sahihi unaotakiwa kufuatwa na watu, kwa maana hakuna binadamu duniani anaweza kuishi bila dini. Hakuna yeyote ambaye anaweza kudai kwamba hana mfumo wa kimaisha, wa ila asiwe na maisha, kwa maana awe maiti. Madamu yuko duniani, basi ana mfumo wa maisha anaofuata, na huo ndio dini yake. Kwa hiyo tunaposema saum ni safari ya ukamilifu wa dini na pia iman, ni kwamba saumu hii imekuja kurekebisha jamii, kuirudisha katika hali ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu waishi, kwa maana ni ukumbusho wa Mwenyezi Mungu kwa waja kwamba wewe maisha yako yote unatakiwa uishi hivi.
Kama ulikuwa ni mzinifu kabla Ramadhani, kwa sababu Ramadhani imeingia umeacha kuzini, kuacha kwako kuzini ndiyo mfumo wako sahihi wa kuishi. Kama ulikuwa ni mwizi ukastopisha kuiba kwa sababu ya Ramadhan, basi uelewe wizi kwako si maisha yako unayotakiwa kuishi, bali unatakiwa uishi katika hali uliokuwa nayo ndani ya Ramadhan. Kama ulikuwa waishi na kimada ukakirudisha nyumbani ili ufunge ndani ya mwezi wa Ramadhan, basi uelewe kama unataka usalama wa maisha yako, usalama wako ima ubaki bila mke au uoe. Kwa hiyo jibu sahihi utalipata kwamba ya kulazimikia wewe kuoa, kwani huyu ambaye wamrudisha mwezi mmoja tu wa Ramadhan na miaka mingine waishi naye, hakuna kinachobadilika baada ya kufunga ndoa naye isipokuwa ni dakika 5 za kuhalalishia huyo mtu na kuweza kuingia katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni ibada kubwa ambayo huweza kuwa ni sababu ya kuzuia machafu na maovu mengi kuenea katika jamii. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza aya kama hizo ndani ya Qur'an, tunaona aya ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza ni ipi dini sahihi. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeyote atakayeitaka dini isipokuwa dini ya Kiislamu, atakayeuchagua mfumo mwingine wa kimaisha usiokuwa mfumo wa Kiislamu, aelewe ya kwamba hata kama anaitwa Muhammad, anaitwa Ismail, anaitwa Ramadhan, ajue kuitwa kwake jina hilo hana zaidi ya kuwa ni jina na hana zaidi ya kudai ni Muislam. Ikiwa hana mfumo wa kimaisha, basi aelewe hatokuwa na dini ambayo inatakiwa na hatohesabiwa katika wale ambao wameichagua Uislamu kuwa ndiyo dini yao, kwa sababu haitomnufaisha na mwisho wake ataingia pabaya. Nukta ambayo inapatikana hapa ni kwamba ifikie hatua sasa Muislamu ndani ya jamii unayoishi nayo, akiwa amekuzunguka Mkristu, ahisi mabadiliko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na baada ya Ramadhan aweze kuiona athari ya Ramadhan ya kubadilika kwako kiroho kuanzia pale ilipoingia Ramadhan na baada ya Ramadhan, aone matunda ya ile saumu ambayo uliifunga, la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na takwa inathibitishwa lini? Inathibitishwa baada ya Ramadhani, si ndani ya Ramadhani, kwani mahesabu ya biashara aifanyayo mfanya biashara huwa ni baada ya kufunga mahesabu, ima jioni au mahesabu ya mwaka, kwamba mwaka huu nimepata faida kiasi fulani au nimepata hasara kiasi fulani, na si ndani ya mwaka au ndani ya siku. Kwa hiyo takwa yako haitothibiti kwa kuonekana unasali sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, unasoma sana Qur'ani, unalia sana katika dua na mengineyo. Tunataka tuone baada ya Ramadhani unaishi vipi, matunda ya Ramadhani yako, matendo yako yote unayoyafanya, ukuruba wako kwa Mwenyezi Mungu, matunda yake yaonekane baada ya Ramadhan. Na huu ndio mfumo wako sahihi, ndiyo dini ambayo unatakiwa uishi nayo. Adawatu din, kila jambo lina nyenzo. Kama ilivyokuwa gari ina nyenzo za kuiendesha, lazima iwe na engine, na ikishakuwa na engine lazima iwe na body, lazima iwe na tire, lazima gari hiyo ipate mafuta na impate dereva wa kuiendesha, ndio inaweza ikatembea. Hivyo hivyo ndani ya dini kuna nyenzo za kuipeleka dini na kuhesabika kwamba huyu ana dini. Nitazihesabu ni nyenzo kama 13 kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni at-taslimu lillahi azza wa jalla waridha bilqada walqadar, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, With total submission, moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ujisalimishe kila kitu chako, lakini uweze kuridhia qadha ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na makadirio yake kwako wewe, bali ifikie hatua usiweze kuwa ni mwenye kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa watu kwamba sijui huyu Mungu nimemkosea nini, kwa nini mimi, kwa nini matatizo yote yaniandame mimi, kwa nini Mungu hanioni? Na haya yote ambayo watu yazungumza huwatoa katika kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nukta nyingine, adau al-amanat walwafau biluhud, ni kuweza kutekeleza amana za watu na kuweza kutekeleza ahadi ambazo mmezitoa. Lakini uelewe ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Anawaeleza kwamba wale ambao wanavunja ahadi na Mwenyezi Mungu baada ya kuwa tayari washaingia mkataba na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba watamtii yeye na kumwabudu, basi hawa watu anasema na wana tatizo kubwa lingine la kukata yale ambayo ameamrishwa yaungwe. Anasema ulaika humul khasirun, hakika watu hawa ndio watakuwa na hasara zaidi. Nukta nyingine ni alyaqinu billahi wa thawabihi wa iqabihi, ni kuwa na yaqini na Mwenyezi Mungu na thawabu zake na kwamba kuna malipo na kuna adhabu yake. Lakini alhubbu walbughdhu fillahi azza wa jal, kupenda na kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe na chuki binafsi, mchukie mtu kwa sababu ya Allah na mpende mtu kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adau lfaraid min alsalawat walsawm walhajj, kutekeleza wazakah, kuweza kutekeleza mambo ya lazima ya faradhi aliofaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala, saumu na zaka. Lakini pia vile vile ni husnul khulqi wal kaffu anil haram, kuwa na tabia njema na kuweza kuyaacha mambo ya haram. Lakini pia vile vile suhbatul akhyari almuttaqin wa mukhalafatul hawa wa iktisabu alhasanat, kuweza kusuhubiana na watu wema wacha Mungu. Lakini pia vile vile ni kuweza kuwapinga na kuwa tofauti na watu wenye kufata matamanio yao na kuweza kujiweka katika hali ya kuyachuma mazuri. Lakini nukta nyingine ni al-ikhlasu fil amal wal-iffatu wal-haya was-sabr, ni kuweza kufanya jambo la kumtakasiania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amali yako. Hakuna riya, haufanyi kwa ajili ya yoyote wala yoyote akuone. Ukitoa msaada ni kwa ajili ya Allah, ukimsaidia mtu ni lillah, ukifanya lolote ulifanyalo ni lillah, hautaki yoyote akuhimidi wala kusifia. Lakini kuwa na kujihifadhi na kuwa na haya, kuwa na subra, na pia vile vile kuna hubu ahli albaiti walwilayatu lahum. Nukta nyingine ni kuwapenda ahlul bait na kuwatawalisha. Lakini na nukta nyingine ni atafaquhu fi ddin, idha arada Allahu biabdin khairan faqahahu fi ddin, ni kuweza kuitafuta dini yako, kuwa na maarifa ya dini yako, kwani Mtume anasema Mwenyezi Mungu akimtaka mja wake jambo la kheri, akimtakia kheri, basi humpa elimu katika dini. Nushu lmuslimin wazuhdu fi dunya, kuweza kupokea nasaha za waumini na kuwa nasihi na kuwa kuipa nyongo dunia. Lakini aladlu baina nnas, na kuwa ni mwenye uadilifu kwa watu, na talabu lilmi walamalu bihi, na kuitafuta elimu na kuifanyia kazi. Insha Allah, katika kipindi kijacho tutaweza kuzieleza na kuzipambanua vizuri hizi nyenzo za dini ambazo nimeziashiria ili ziweze kufahamika. Wa bihadha aktafi wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.